Siku kama ya leo miaka 48 iliyopita ambapo Kenya iliomboleza kifo cha Tom Mboya aliyekuwa waziri katika serikali ya Rais Jomo Kenyatta, akiwa miongoni mwa wanasiasa waliofariki katika hali ya kutatanisha. Leo tunapoadhimisha miaka hiyo tangu kufa kwa Tom Mboya, tunapiga darubini siku hiyo na sababu za kuuawa kwa Tom Mboya na wenzake kama Pio Gama Pinto na Robert Ouko na wengineo.
Julai tarehe 5 mwaka 1969 ni siku ambayo taifa la Kenya lilipata pigo kuu kule kuuawa kwa kiongozi shupavu Tom Joseph Mboya. Kumbukumbu za siku hiyo zimenaswa tarehe kama ya leo, lakini ilikuwa Jumamosi mchana. Alikuwa akitoka kwenye duka la dawa katika barabara ambayo sasa imeitwa Tom Mboya, karibu na jumba la National Archives, alipopigwa risasi. Juhudi za kumwokoa hazikufanikiwa. Alipokimbizwa katika hospitali ya Nairobi, alifariki akiwa na umri wa miaka 38. Ni hapo ambapo taifa zima la Kenya liliingia katika biwi la simanzi na maswali kuulizwa, ni nani aliyemtoa uhai Tom Mboya aliyekuwa waziri na katibu mkuu wa KANU chini ya rais mwanzilishi hayati Mzee Jomo Kenyatta, na kwa nini? Ni swali ambalo hadi sasa kila mwaka unapopita na siku hiyo kusimuliwa hakuna majibu sahihi. Miaka 48 baadaye, pengine angekuwa kiongozi mkuu zaidi sasa kulingana na waliomjua wakati huo, na hata angebadili historia ya nchi ya Kenya. La ajabu zaidi ni kuwa kando na Tom Mboya, kurasa za viongozi wengine waliouawa katika njia ya kutatanisha bado zinafunikwa na vumbi, vumbi ambalo limanusuru waliotekeleza uovu huo. Tutazidi kuwataja kwa majina: Pio Gama Pinto, Josiah Mwangi Kariuki maarufu kama JM Kariuki, Robert Ouko, Kasisi Anthony Kaiser, Askofu Alexander Muge, mauaji ambayo yote yamehusishwa na siasa. Tom Mboya anasemekana kuuawa kutokana na imani yake katika siasa na msimamo wake siasani uliopokelewa kuwa tisho kwa wengi, na hamna aliyekuwa na ujasiri wa kutamka hata walioshukiwa kuhusika. Majina yanayodaiwa kutekeleza unyama huu yamenakiliwa katika ripoti ya tume ya TJRC iliyomtaja Nahashon Isaac Njenga Njoroge kwa ushirikiano wengine kuwa ndiye aliyemuua Tom Mboya. Ripoti ya TJRC pia ilieleza kuwa JM Kariuki aliuawa kwa misingi ya kisiasa na maafisa wa polisi kutoka kitengo maalum. Pia Robert Ouko, Crispin Odhiambo Mbai aliuawa kwa msimamo wake katika ugatuzi. Ni ripoti ilieleza kuhusika kwa serikali zote zilizopita katika mauaji ya kiholela hasa katika misingi ya kisiasa. Na TJRC ilitaka uchunguzi upya ufanywe na msamaha kutolewa kwa familia zilizopoteza watu wao, lakini msamaha huenda usitoshe. Japo Mboya aliweza kutambulika katika mnara huu mahali alipofariki, ni ombi la Wakenya kuwa mauaji kama haya hayatawahi kujirudia tena. Liwe funzo. Agnes Penda, KTN Leo.